Kwa majina naitwa Lawelu Charles, natokea Mbauda. Mimi changamoto yangu ilikuwa ni kazi. Yaani nilikuwa nimefungwa siele, hata nikipata kazi nikienda kuongea na mtu kuhusu kazi, yaani mnakubaliana na namba ya simu namwachia, lakini hakupigii simu wala hakuambii kitu chochote. Kwa kweli nimepitia maisha ya shida sana. Nilikuwa na kasa zingine nakosa paka hata hela ya kula. Nadaiwa paka kodi ya nyumba, sielewi nifanyaje, sina msaada kokote. Nikazunguka maombi kila mahali labda nifunguliwe, sikufanikiwa kufunguliwa. Kwa kikweli nilivyofika mahali hapa namshukuru sana Mungu. Kweli nilifika hapa siku ya tarehe 18 ya mwezi uliopita kabla ya semina iliyoisha. Kweli nilivyokuja mahali hapa nikaa nimekaa pale kwa mara ya kwanza, ibada ilivyoanza, ulivyosimama ukamwambia mama, kwa nguvu ya mamlaka na kuachia pita kwa kila mmoja mmoja mguse. Kwa kweli nilisimama pale, mama hivyo nigusa tu nikaanguka. Nilivyoanguka wakati ibada inaendelea, naomba wengine uliniita, nikaja nikasimama hapa.
Ndio.
Nikawa umeniambia niweke mkono kwenye kifua changu. Nikaweka mkono na ni kweli ukaniombea nikafunguliwa.
Ndio.
Jumamosi iliyopita nikawa nikaa hapa, mvua ile ilikuwa imenyesha Jumamosi. Ukasema katika hii mvua watu wengine wamelala na wanaona baridi, lakini kupitia hii mvua wako wengine watapokea matendo makuu hapa.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa kikweli ulivyosimama tu madhabahuni umehubiri kama nusu saa tu, kuangalia simu yangu nikakuta miss call 6 na message moja.
Ehe. Ndio.
Nikasema sasa nifanyaje? Nikasoma ile message. Yule mtu kaniambia fanya haraka sana, unahitajika, kuna kazi huko. Tangu siku hiyo Jumamosi mpaka leo nimepata kazi na ninafanya.
Ndio. Mpe Mungu makofi. Come on, mpe Mungu makofi. Amen.
Pia nina ushuhuda wa pili.
Ndio.
Jumapili iliyopita kuna yule baba alikuja na magongo.
Ehe.
Kwa kweli nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa na picha ya babangu.
Ndio. Ndio.
Babangu anasumbuliwa na miguu na mikono mpaka na kiuno tuseme, yani anatembea ameinama. Juzi juzi hapa niliongea naye kama wiki mbili zimepita. Alikuwa anaumwa kweli, akaniambia njoo unione. Nikamwambia baba, sina nauli, sina hata mia wala sina kazi. Nitakuja kukufanyaje baba? Wala siwezi hata gari nitapanda na nini. Kwa kweli nikaa naumia sana moyoni. Nikasema Mungu, mtendee babangu pale alipo. Nikaa nimesimama na picha hapo. Wakati yule baba anatendewa nikasikia tu, yani roho yangu inaniita tu, nikanyanyua ile picha nikapiga magoti, nikasema Mungu, huyu baba alivyonyang'anywa magongo, anavyopiga hatua kutoka hapa anavyoenda, na babangu kwa aliko akapokee. Kwa kweli juzi nimeongea na mdogo wangu nikamwambia siku hiyo nilivyotoka hapa nikamtafuta mdogo wangu hapatikani, maana niko ni kijijini. Baadaye akapatikana, yeye mwenyewe akanitafuta, akaniambia dada, nikamwambia vipi baba anaendeleaje? Akaniambia baba sasa hivi anaendelea vizuri. Jana tena kushinda jana, juzi tena nikamuuliza vipi baba anaendeleaje? Anasema baba anatoka hapa anaenda paka kijiweni na anarudi. Nikasema asante Mungu. Huyu Mungu aliyomsaidia baba yangu kutembea najua atazidi kumuinua zaidi ya hapo.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, come on. Mpe Yesu makofi.